Changamoto ilikuwepo kwa sababu alivyoanza kujitangaza
Mm. Mm.
habari zake zilienda mbali zaidi.
Mm.
Yaani wazazi wangu hawana simu za smartphone, lakini na ndugu zangu wanaona.
Mm. Wanaona.
Kwa hiyo hata maana ni lazima nimpeleke nyumbani, ni lazima wampokee kwa sababu kuna kutoa, kuna kujitambulisha, kuna kutoa mahari, apewe, tupewe baraka, tufunge ndoa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini changamoto ilikuwa kubwa kwa sababu kwamba yani umeshindwa wanaume kabisa, yani amebakia huyu mwenye virusi.
Mm. Ndio swali lazima uulizwe hilo.
Kwamba yani mamangu ndo aliniambia akasema, mwanangu, yani wameisha wanaume wote, kwamba umechoka kiasi hicho mpaka huyu baba mwenye virusi unataka kufa, unataka umwache mtoto wako.
Mm. Mm.
Kamwambia mama, zipo kanuni za kuishi na tukabakia salama.
Mm.
Aliyekwambia nani? Ukimwi tunaojua sisi toka zamani, watu wanakufa, anakufa mpaka sura yake imepotea, uelewi sasa ndo yule yule. Kwa hiyo na unataka kupitia kwenye hizo njia.
Mm.
Nikamwambia mama, ni mtu ambaye tayari ashanieleza na namna tunaweza tukaishi.
Mm.
Tushaenda mpaka kwenye kituo chake anachochukua dawa, tushapewa maelezo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tutaishi kwa kulindana.
Mm.
Kwa hiyo ni swala la naomba tu mumpokee huyu baba, mimi niko tayari kuwa naye.
Mm.
Changamoto kweli ilikuwa kubwa, lakini mwisho wa siku na wao pale nyumbani walikuwa na changamoto wanapitia.
Mm.
Nikawaambia huyu baba anaweza akawaombea hizo changamoto zenu zikaisha.
Mm.
Wakakubali. Mungu alivyoajabu amewaombea
Zikaisha.
zikaisha, na wao ndo wakawa mabalozi, tunamtaka mchungaji hapa nyumbani.
Wanawina tiketi yako, maeneo yote umepenya kwa maombi.
Kwa maombi.
Kwa maombi ndugu yangu, yaani Mungu ni wa ajabu sana.
Kwa hiyo lile likamfanya awe sasa karibu na familia. Huwezi amini, chochote kitakachokuwepo nyumbani mimi nitakuwa wa mwisho kupata taarifa, lakini huyu baba ndo atakuwa wa kwanza.
Mm.
Yaani ndo amekuwa sasa mtoto kuliko mimi.
Mm. Kuliko wewe.
Wakati mwanzo walimkataa.
Mm.
Nafikiri kwa namna ambavyo aliwabeba kwenye zile changamoto ambazo walikuwa wanapitia, akaomba Mungu akajibu kwa ukubwa.
Mm. Mm.
Basi wakamwaccept na maisha yakaenda.
Maisha yakaendelea.
Ndo mpaka leo hii tupo.
Muda wetu sio.